Basi kama kushakubali, takupigia jioni nikwambia tukutane wapi. Haya sawa.
Ehe, vipi?
Mkongwe, tuzungumza vizuri na kama ulivyosikia kwa jioni tukutane.
Haya, sawa. Hakuna tatizo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, mambo?
Poa, mzima?
Mzima.
Vipi, mzee hayupo?
Hayupo saizi.
Hai, naona kushajitia damu ya nze, waelekea wapi tena?
Kuna sehemu kidogo babaka niagiza, ndo nitaka nende.
Ah, unajua baba. Na mimi nilikuwa na shida na wewe. Sasa tutazungumza vipi?
Sasa itabidi wewe unisubiri kwa sababu nitaka nende mara moja niwahi kurudi.
Mkusubiri hapa mpaka saa ngapi? Ha? Waonaje kama tukizungumza njia njia hivyo ukaenda huko?
Kuzungumza kinjia njia haiwezekani. Maana huko ndako baba nisubiri njiani anipe mzigo ndio nichukue niupeleke huko atakako.
Tapika ugenge ugenge.
Tapita ugenge ugenge vipi? Wewe mwenyewe unjue kuna sahau? Aweza kuwa ugenge ugenge utakaopita wewe, yeye ndo alikojibanza.
Mzee mwenye najua ukitaja hivyo najua kweli. Na hivyo kusubiri hapa masaa mawili nirudi nibue bunduki ya samaki.
Basi itabidi wewe nenda, miacha niwahi. Nikirudi tu nitakwambia.
Sasa Dongo wanjua?
Dongo lanjua.
Kama Dongo wanjua, Dongo mekanituma. Kanambia chukua hizi namba mpigie huyu untongoze. Nikamwambia haya, Dongo huyu ntumie nitongoze kwa sababu gani? Akanambia huyu mtu mie nilikuwa na mipango naye nije nimuoe, lakini kila siku zikenda mbele naona hivi kama simuamini amini, nantilia mashaka. Sasa wewe ntongoze, kama hekubali takuja muoa, lakini akikubali huyo takuwa hanifai, taachana naye. Sasa mimi nikajiuliza, na nilichoshangaa hasa sasa hivi hamujaingia kwenye ndoa, akutilia mashaka. Jaki jaki kwa haji kutia ndwele ukajihangaisha wavyele.
Kwa hiyo Dongo kankutuma wewe uje unitongoze. Kwa sababu haniamini.
Na jambo la kwanza kanambia hilo, wewe hakuamini. Nikamwambia a, usimhukumu mtu, hiyo ni tabia mbaya, ngoja kwanza tuangalie.
Kiukweli kanisikitisha sana. Kwa sababu tokea Dongo mimi anambia hajanioa, sijawahi hata siku moja kumwendea kinyume. Lakini kama ashasema haniamini sawa.
Sasa kwa sababu hapo awali mie nilikuwa na mipango hiyo hiyo ya kuja kwenu kwa ajili ya kukuposa, lakini alivyoniambia tu Dongo kwamba nyie mshapanga mambo yenu, kasema haitakuwa vizuri, nikamwachia yeye. Lakini mambo ndio hayo, akili kichwani mwa
Sasa ilo lengo la kuja posa wewe unalo huna?
nalo sana, hakuna tadiliwe sahani ni mpunga na kuku. Asimwanze mwanzo.
Basi haya, kama unalo acha mimi nikajifikiria halafu nitakupa jibu.
Na hilo jibu mimi nategemea litakuwa zuri.
Ehe, vipi?
Baba yule mtu si mwema,
Kwa vipi?
hule ni mwiba wa nchongoma. Tena ukisema uong'ang'ania sana utakuja kuchoma ushindwe ni mganga wako kulema.
Hebu niweka wazi, maana mimi pale ilikuwa sisikii neno lolote.
Ehe, Kwa sababu pale tunzungumza kidogo, anaambia kwanza wewe Dongo sintaki, nampotezea muda wetu kila nkinlilia vyake. Lakini jengine, yule mtu yuoneshea apenda vitu na pesa, na we hunazo. Wanisikia? Kwa hiyo ushauri wangu mie, kimbia kamba kabla hujaona ng'ombe.
Mau hayo maneno usemao ni swadakta?
Kimbia kamba Dongo kabla hujaona ng'ombe.
Sasa kama ni hivyo, we subiri. Kabla hajaingiza gumu hao, mimi nataka nimfuate nimchane kabisa. Kila kitu kikae sawa.
Hivyo kinchana utafikiria shindano ya kunshonea.
Haya naambia, kule ndiko ukotumwa babako kule. Ha? Kwa taarifa yako ninakuona.
Sasa Dongo apiga kelele kama baba yu mmoja humo ndani.
Na wewe mo, wafikiri mimi namuogopa? Mimi nilikuwa nikimheshimu tu kwa sababu tukijenga desturi. Simuogopi taka wa hapo. Unanifahamu? Sasa wacha nikupe siri yote. Uliyekutana naye mimi najua. Na wakati waongea naye na simu, mie nilikuwepo pale. Ile namba ya simu nampa mie. Na lengo langu ni kukupima wewe imani. Kwa sababu nataka nije nikuoe ndio kwa lengo langu. Lakini kwa menendo hii hatuwezani. Maana hata sija kuoa nidanganya. Haya, wanaambia kutuma babako. Je, naja kuweka ndani? Hiyo si mtihani huo? Ha?
Sasa Dongo, hivyo fanyavyo sivyo. Kwa sababu mie yule alinita, lakini nilikwenda nisikiliza, maana mtu hakatai wito hakatai tiwalo. Na hilo lilonambia hakuna hata moja mimi liloliafiki au tulilokubaliana. Sasa ni hukumu tu bila kosa.
Haya. Anikera mie huyo. Habasi wewe rahisi hivyo waitwa mtuta hujui. Hujaona na pona waitwa kwa simu tu wenda. Ha? Wajua ndio kukuta. Na kwa taarifa yako usinidanganye. Mimi naijua siri yote. Ulikuwa tayari hata kwenda lala naye leo.
Mie
Alifu. Sasa kwa taarifa yako hunifai. Tafuta mwanamume akuoe.
Dongo, hivyo ndio ulivyoamua.
Utajijua mwenyewe.
Lakini ni hukumu bila kosa, usije kuja juta.
Haya, mjute kwa lipi? Kwa taarifa yako kuna mbuyu kushinda wewe. Time wa kisiwani. Ndiye naye vizia. Kauniwe kwa puresha bure.
Mzee Mwinyi,
Na
wazee wetu huko zamani wetangulia kusema kwamba choyo ni kuona.
ni kweli kitu chochote unachokiona ndio unapofanya choyo, na kama hujakiona huwezi ukafanya choyo.
Ewa. Sasa mie nilichokiona mpaka nikakifanyia choyo ni huyu mwana naomba. Na maisha yote kama unavyojua kuwa ujana nusu ya uchi, na mie nishakuwa mtu mzima sasa, nataka nizivae nguo kamili. Nakuja hapa kwa ajili ya kuomba Mungu ili tuwe mashauri.
Sasa mie mtu wowote yule anapokuja kwangu kwa njia ya kunistiri au kunistiria changu, humwambia karibu.
Sawa sawa.
Lakini nikuulize baba, huyu naomba mshawahi kuonana? Kwa sababu nisije mie nikakubali, kumbe yeye hana habari na wawatambua tena watoto wa leo, akaja akaniaziri.
Mie na yeye kuonana hivi moja kwa moja hatujaonana, isipokuwa siku moja nilitafuta namba ya simu, ampigia simu nikamuuliza, akanambia kama nitaka mie kama ilivyo desturi, basi uje nyumbani kwetu uonane na mzee. Na mimi nikaona nisije nikafanya kinyambi nyambi, nije moja kwa moja kama nilivyofika hapa.
Mimi nakwambia karibu
Basi kama milango iwazi, bila kupoteza mambo ama kuyachelewesha, unidai mahari.
bwana, siye mahali tu hata moja.
Baba, mimi natoka kidogo.
Kwenda wapi? Hili jambo mwanangu la kuhusu eh? Mie hapa tushafanya mpango hapa, dadio kutakaolewa tukatudai mahali.
Kama weka hapa wewe ukatambua idadi ya mahari tunodaiana. Kesho mimi nikija nikifa, wewe uje usimame uje udai kile ambacho kwa tunakidai hapa ili uje muozeshe dadeo. Wewe wasema wewe ukaenda wapi?
Ameenda nichukulia jeni juisi tu. Sasa hivi narudi.
Sasa usichelewe.
Haya.
Ona mtoto mwenye kutambua heshima zake hiyo. Nenda kuzinga juisi.
Wewe nishitua hapa jua mimi nina mawazo gani? Sasa hivi sipo hasa hapa, sijui kwa ni duniani au ni akhera. Haja nishitua.
Kwanza kilichoko nyumbani wakijua
Sasa kilichokuwa nume cha nihusu na nini? Ha?
cha kuhusu, maana usichokijua hivi sasa hivi kuna mtu kankuja toa posa kwa dada.
Haya, na aje posamu Moses. Ha, mimi nihusu nani?
Kwanza wanjua wewe aliyekuja toa posa.
Ninjue mimi atanka njua nisaidie nini?
Lazima unjue usichokijua aliyekuja kutoa posa Mau Mpemba yule mijicho.
Wasema vipi we? Mau? Mau huyo huyo rafiki yangu mie.
Ehe.
Ile haliwezekani.
Haliwezekani kweli, na kwa tulivyopanga mipango yetu, lazima umuoe yule.
Sikiliza, masuala masihara ule ushemegi weke pembeni, mimi sitaki taniwa kwa hili.
Si masihara, hebu twende.
Basi bankwe kifunga lango.
Stop! Stop! Offside. Offside. Naomba. Naomba.
Bwana mkubwa, kwanza muda mwingine watakiwa ukimkuta mtu na mkwe wazungumza, wewe ujenge heshima. Halafu huu si utaratibu hasa. Wewe kuzungumza na mali, watakiwa uzungumze na mwenye mali. Nishafunga kifunga lango hapa. Na kwa bahati funguo ingeleka, maana kufuli ya kokochi.
Taivunja.
Dongo, dongo, dongo. Mbona una kelele nyumbani kwa watu wataka nini?
Sasa wewe mbona wanifanyia hivi? Ha? Wewe pia kwani kama kuna kitu nyuma ya pazia mpaka unitese bure?
Hivi ule mbuyu ulioniambia ushaungua moto au ng'oka? Kwa sababu kama unaungua moto utachipua tena, lakini uwe na subra maana utachelewa. Lakini kama ung'oka basi vya kukufanya sina.
Kwani kunani? Hebu niambiani. Mbona matutia wahaka wahaka? Zogo hapa kwangu kuna nini?
Baba sikiliza. Kilivyo hasa itakuwa mimi ndio ngwenkweo. Lakini nikamtuma huyu mwenzangu Kiislamu, akaenda kanigeuka, hapo kanipiga chenga kisigino hasa.
Sasa baba, ukionacho kionwa na cherewa cherewa waja kuta nkesi wako. Na yote haya kuyataka wewe. We kuna ukahaba wasema enda chukua juisi. Kumbe waja na tembo hii.
Ehe, mkanchukulia juisi huyo. Mnakwenda mwita huyu. Huyu ndiye shemeji yangu, ndiye mpa dadangu huyu. Ninge dadangu huyu. Mtu wenyewe avaa misuri kale yetu ya jandoni.
Halafu atakashemegiwa wewe huyo.
Ehe.
Hivi alivyo kali bomu.
Hivi ndivyo inavyotakiwa kama hujui.
Sikiliza baba kwangu. Kumcherewa jamvini na karamu ushajua. Kwa hivyo wewe nenda zako.
Nehi! Nehi! Nehi!
Fumbua, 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 fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 fumbua macho. Macho